Tuko na RascoSembo. Of course ni moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sasa na ameachia project yake kali sana. Of course tuko naye hapa, tutaenda kuongea mambo mengi sana, tutapiga mastori, get to know. Bana, mambo vipi?
Yeah, kama kaa.
Fresh.
Yeah.
Hongera kwanza kwa project ambayo umeachia wewe, ngoma inaitwa Wife pamoja na Dayo. Mapokezi ni makubwa sana.
Yeah, of course, kwa sababu unajua kitu kizuri always kinajiuza, unajua bana. Na nashukuru kwa sababu unajua tulipoanza mpaka hapo tulipofika ni kitu kikubwa. So mi nashukuru kwa watu wote ambao wanasupport mziki wangu, wanapenda mziki wangu, wanaendelea kusupport. Na always nikiachia kazi basi kila kazi huwaga ina ukubwa wake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Wife imekuwa na matokeo mazuri na imekuwa na matokeo chanya, japokuwa unajua katika chanya huwaga hata zile hasara hasara huwaga hazikosi. So mi naamini katika muda, naamini katika kufanya kazi, kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi. Nashukuru kwa watu wote ambao wanaendelea kusupport, kwa sababu of course wimbo umekuwa mkubwa, wimbo umekuwa na impact kubwa, umeona bana, na kila siku tunazidi kukua, kuwa wabunifu zaidi ili kuweza kutengeneza legacy na kutengeneza vitu vingine ambavyo hata vizazi vijavyo vikija kuangalia basi waone kwamba RascoSembo alikuwa akosei katika ufanyaji wa kazi zake.
Okay. Ulitegemea mapokezi makubwa sana kwenye nyimbo yako?
Unapofanya kitu kuna vitu vingi unakuwa unavitegemea. Umeona bana, kwa sababu mimi nimefanya kazi muda kidogo, kwa hiyo nishakutana na changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kipindi nafanya nilikuwa najua wimbo unaweza ukawa na changamoto tofauti tofauti, either ukaenda, either watu wakachukulia kawaida au wakapenda. Kwa hiyo matokeo yote waga niko nayo na waga niko tayari kuyapokea, kwa sababu unavyofanya kazi, mimi binafsi ninavyofanya kazi nategemea kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sidhani kama kuna mtu anafanya kazi anategemea kupata matokeo mabaya. Hiyo ni kwa sababu kitu nachokifanya nakiamini na nilikiamini tayari na nikakileta kwa mashabiki na kwa wadau, na ndo maana pia wamekipokea wao, wameona ni kizuri. So nilikiamini na wao naona wamekiamini na wamekipenda. So ni shukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wao. Kwa hiyo vyote nilivitegemea. Umeona mapokezi makubwa na madogo na hivyo. Yeah.
Tunataka tujue kitu kimoja kwamba ulivyokuwa unaandaa ngoma yako ya Wife, ulijua kabisa humu ndani namweka Dayo au ilikuwaje?
Yeah, of course, kwa sababu mimi nilivyoanza kutengeneza wimbo, kwanza nilikuwa nimeenda studio kwenda kutembea, unajua si kazi zetu za studio, kwa hiyo sometimes so lazima uende kurekodi. So nilikuwa nimeenda tu kumcheki producer, umeona, kufika nikakuta anapiga hiyo beat na nikaipenda, nikavutiwa nayo. So nikawa naandika mistari taratibu ambazo ni verse. So alivyomaliza nikamwambia beat ya nani, akasema haina mtu. Mimi nikachapa verse, akazipenda, akasema tu record. Kwa hiyo nikaona sasa nimweke nani kwenye chorus. Nikagundua Dayo ni msanii ambaye ana talent. Dayo ni msanii ambaye beat inamfaa kabisa, kwa sababu ukiangalia hata muziki wake anaofanya na nini, na nikaona atafanya kitu kikubwa. So nilivyomcheki Dayo akaibuka studio akatisha. Kwa hiyo niliona kabisa anafaa kuwepo Dayo, yeah.
Au kutegemea labda disrespect kwamba labda nikimcheki ataweza kuzingua ndani yake, maana kidogo tunajua kwa level moja ya mziki au vijana ambao sasa hivi mnafanya mziki labda kuna kuvimbiana.
Hamna, unajua mi Dayo kufanya naye kazi, unajua mi na Dayo tunajuana muda na tushakutana katika mashows tofauti tofauti, tushakutana katika shows za kiserikali tumefanya, ambako tulikuwepo mimi, Mavokali, Kontawa, umeona bana, kina Loni, kina nani na Dayo akiwepo pia. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile bondi tayari ambayo tushaitengeneza, kuna ushikaji ulikuwepo, lakini pia kulikuwepo na kusapotiana, kwa sababu kama vijana na kama wasanii ambao tunahitaji kupeleka mziki wetu mbele, kwa sababu ukizingatia pia hata Dayo ni msanii ambaye unaona kabisa anapambana, anafanya vizuri, anahangaika. So ndo hicho kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo hata kufanya naye kazi tulikuwa tayari tunakubaliana, mimi namkubali, yeye pia ananikubali, umeona bana. Kwa hiyo hata kazi ilivyotokea haikusumbua sana, wala sikuwa na doubt yoyote kusema kwamba labda atasumbua atafanyaje, kwa sababu niliamini katika yeye na yeye akaamini katika mimi na tukafanya kazi kwa pamoja, Na akaja studio tukatisha na tukafanya na video pia, kwa tukamaliza, na katika kupushi pia tumepushi kwa pamoja. Hakuna mtu ambaye amemwachia huyu, hapana. Kapush kwa ukubwa na kasupport kwa ukubwa, so shout out kwa Dayo. Lakini pia na kwa watu wote wadau na watu wote ambao walisupport hii kazi mpaka imekamilika. Producer Clash alihusika vizuri, lakini kwenye video pia alifanya director Bill, yeah.
Okay. Na kuna hii wanasema kwamba huenda ngoma kali au hit song huwa inatengenezwa au huwa inatokea tu kama miujiza. Maana tumeona pia watu wengi wanasema kwamba hit song labda ni wengi wanafanya kwa sababu ya ni bahati hit song. Kwa upande wako tunataka tufahamu hit song unaamini kwamba inatengenezwa, inaandaliwa au ni bahati?
Mimi najua hit song, ninavyojua mimi binafsi, hit song haijawahi kujulikana. Umeona bana, kikubwa ni kwamba tunaendelea kufanya mziki, tunafanya mziki mzuri. Ukiona kwamba watu wamependa imekuwa hit song, basi unamshukuru Mungu. Umeona bana, lakini mimi sijawahi kuijua hit song au kusikiliza mziki nikasema huu mziki ni hit song. So mimi sijawahi kuwa hivyo, ila mimi ninachofanya nafanya katika ukubwa wangu, katika uwezo wangu, kwa uwezo ambao amenijalia Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho nakifanya mimi. Lakini nafanya mziki mzuri, niwaletee watu mziki mzuri wa enjoy, si unanielewa, wapende, wapate ujumbe. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi navizingatia zaidi. Lakini katika kufanya hit song nijue kwamba hii ngoma naipeleka inakuwa hit song, mimi sijawahi kuamini katika hilo. Mimi naamini hit song huwa inatokea tu, na ni muda na ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ni watu tuseme wakipenda kitu basi watu hicho wamekipenda. Kwa mimi sijawahi kuijua hit song iko vipi au kuijua katika ngoma zangu kwamba inaenda kuwa hit song, hapana.
Muda gani ambao au kwenye mood gani ambayo ukiwa lazima uingie studio kuandaa ngoma yako?
Binafsi mimi sijawahi kuwa na mood official, yani kusema kwamba leo labda na mood nitoke tu niende. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nishafeli. Yani mimi ni mtu ambaye naweza nikaa hata sina mood nikaenda hata kutembea studio tu, kuchill, umeona, kurelax tu, lakini hapo hapo nikapata vibe kutokana na company nitakukutana nayo au beat au producer au nini, yani chochote. Na ngoma nyingi ambazo mimi nimezitengeneza ni ngoma ambazo zimetokea studio. Yani sio ngoma ambazo nyingi nimeandikia nyumbani, hapana. Nimeandikia pale pale studio. Umeona, ngoma ambazo niliandikia nyumbani nafikiri goma langu la Pendo niliandikia home, umeona bana, Mungu Baba niliandikia home, umeona. Lakini zingine si ambazo nimechapa na Baddest, si Bella 9, ngoma ya Dayo na ngoma zingine zote, yani zote nilikuwa naandikia studio na nilikuwa naandika ndani ya muda mchache sana. Lakini kuna ile unajua kwamba labda hiki tubadilishe au tufanyeje, kwa hiyo nilikuwa nakosoa taratibu taratibu, lakini mara nyingi mimi naandikiaga studio na vibe huwaga naipata nikiwa studio. Ila sijawahi kukaa home nikapata vibe ya kwenda eti studio kurekodi, hapana. Mimi nikikaa home nafanya mambo yangu, nakuwa na vibe zangu, nasikiliza mziki, naona huu ni muda sasa niende studio nikachill, naenda studio. Kwa hiyo hivyo, lakini sijawahi kusema natoka nyumbani, ni mara chache sana kusema leo nataka kurekodi. Na nikisema leo naenda kurekodi basi huwa si rekodi kwa sababu nakuta ratiba nyingi, nakuta mambo mengi. Kwa hiyo sijawahi kupata ile mood official kusema leo basi ndio mood zangu nikiwa home labda natoka nafanyaje, hapana. Ila nikiwa tu studio napata vibe na rekodi, mambo yanaenda hivyo.
Okay. Basi nyuma kidogo ulifanya kazi na Baddest Belle 9 kama ulivyosema pia. Of course tuongelee kuhusu Baddest. Umefanya naye kazi ya Aibu. Ukaribu wako na Baddest uko wapi? Au ulimapproach kwa namna gani kufanya naye ile kazi?
Okay, Baddest ni msanii ambaye mimi binafsi namkubali. Napenda style yake, ana flow nzuri, ana maneno mazuri, umeona bana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongea maneno ambayo yapo yani kwa wakati, umeona. Na ukizingatia hata mimi ni msanii ambaye naongea vitu vingi vya mtaani na nini. Kwa hiyo nikaona mimi na yeye kama tunaendana, niliangalia ngoma gani ambayo inaweza nikaendana naye Baddest. Kwa hiyo nikaona Aibu ni ngoma ambayo inaendana naye, na ndio maana pia alivyofanya hakuna mtu alio doubt kusema kwamba ulikosea kumweka, bora hata ungemweka mtu fulani, hapana. Kwa sababu watu waliona tumematch, kila mtu amefanya kitu kikubwa. Na Baddest ni msanii ambaye mimi nilikutana naye kwenye shows.
Umeona bana, ilikuwa ni show kubwa sana, tulikutana. Nakumbuka nikakutana naye tukasalimiana. Mimi ndo nilimuomba namba, akanipa namba. Kwa hiyo nikamcheki, nikamwambia kuna jambo nahitaji tufanye, akaniambia fresh lini, nikampa ratiba. Basi ikawa hivyo, siku ilivyofika nikamcheki, akaniambia yuko sehemu fulani nipitie twende studio. Kwa hiyo tukaenda studio tukafanya kazi. Umeona bana. Na nashukuru kwamba hakunisumbua, hakuwepo na tatizo lolote, na hivyo ndio ilivyotokea. Lakini mimi nilianza kutengeneza kazi, beat na kila kitu na producer wangu Franken pale Bantu Music. Kwa hiyo ataki akaniambia basi fresh nini, kwa hiyo tukamcheck Baddest, akakubali, akaibuka, tukatisha. Na Baddest namkubali, yani namkubali, naye pia anakubali kipaji changu na anapenda, na tunakutana katika shows tofauti tofauti. Kwa hiyo uaminifu unakuwepo na nashukuru kwa support yake, yeah.
Kuna watu wanasema kuwapata wasanii wakubwa lazima uwape chochote kitu. Wengi wanavimba wanasema bwana, kufanya kazi na mimi lazima uniingizie kitu fulani. Ugumu wa Baddest au alikutoza kiasi fulani au ilikuwaje?
Mimi nashukuru kwa kazi ambazo nafanya sana na wasanii, nakuwa tunatokea tu kuelewana, tunafanya kazi just kufanya mziki mzuri uende na kusapotiana twende. Lakini sijawahi kukaa nikampigia msanii akaniambia nilipe au nipe shilingi kadhaa, hapana. Hata kwenye ngoma yangu na Baddest kiukweli sikumlipa hela. Sikumlipa na hata kwenye video pia sikumlipa. But unajua kuna zile cost ambazo ni za kawaida ambazo hata wewe mwenyewe ukisema unatoka hapa unaenda hata Gongo la Mboto au unaenda Mbagala, lazima utapanda usafiri. Kwa hiyo hizo ni cost tu ambazo zipo, ni lazima ziweze kuwepo. So unanielewa? Lakini katika vitu vingine, kupush mziki, kushuti, kurekodi na Baddest au na wasanii kama kina Belle 9 na Jinako, ni mablaza ambao wali bless, yani wanapenda kitu ninachokifanya. Na ndio kitu ambacho mimi nashukuru kwamba watu wanaamini katika talenti yangu, na mimi pia nakuwa na imani nao na wanapenda sana spirit yangu, kwa sababu kila mtu ninayekutana naye lazima niambie kuhusu mimi. So mimi nashukuru kwa hilo. Naweza nikasema tu ni bahati ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi nashukuru kwa support ninayopata na kwa watu wote ambao wananisupport.
Turudi kwenye Wife video. Video tumeiona ni nzuri, of course, director amehusika, ametisha kinoma noma. Cost ya video unaweza ukasema ili cost kiasi gani?
Mimi binafsi sio mtu wa kutaja namba, unajua. Sio mtu wa kutaja namba kwa sababu mimi naweza nikakwambia hata nimeshoot hata 10,000 au 12,000. Hakuna mtu atakayenizuia mimi kutaja bei yangu. Umeona? Kwa sababu ukiangalia kuna machupa watu wanataja hata mamilioni huko, lakini ukiangalia video haijakidhi milioni. Umeelewa? Kwa hiyo hacha watu tu wenyewe wataje namba, mimi nataja tu bei ambayo nitaona mimi, umeona, na ambayo nitaona kwamba inafaa. So mtu yote anaweza kataja bei anaona inafaa, lakini mimi binafsi sitajagi namba, naonaga tu haina maana, sababu mtu unaona kabisa video kali, mtu ka invest, kuna watu, kuna nini, watu wamevaa. Mimi sipendi sana kutaja namba namba, umeona bana. Kwa sababu mimi naweza nikakwambia hata video yangu 7,000. Hakuna atakayenibishia, sasa mimi ndo nimetoa hela nimefanyaje. Kwa tuishi humo. Mimi nafikiri hizo sasa kutaja namba kufanyeje. Yeah. Hivyo.
Tumeona ngoma zako, of course Aibu na hii ngoma umeimba na Dayo Wife. Kuna design fulani mziki wako, kuna mziki wa vibe, kuna mziki wa rap, kuna mziki hatujakuelewa bado. Tunataka tujue RascoSembo ni mtu wa kupiga miziki aina gani. Pia kwenye bio yako tumeona wewe ni writer, umesema pia ni unaimba, una rap. Tunataka tujue RascoSembo amestick sana kwenye mziki wa namna gani au mziki wako unafanyaje?
Sieleweki bro. Mimi sieleweki, wajue hivyo tu. Yaani sieleweki kabisa. Yaani kati ya wasanii ambao hawaeleweki katika kila kitu, katika kuishi, kuvaa, kulala, kuimba, hata kufanya video. Yaani mimi ni msanii ambaye sieleweki yani. Umeona bana? Na hawezi kunielewa. So unanielewa, ndio maana unaona mimi naweza nikafanya muziki wa aina yote ambao unaufeel mimi. So kashangaa mimi nikatoa hata goma la taarabu kwa sababu mimi sieleweki, katoa singeli. Sieleweki. Yaani tuishi humo humo kwamba mimi sieleweki, umeona? Hata madem zangu wanajuaga mimi sielewekagi bro. Yeah. Hivyo. Kwa hiyo hata wanangu wanajua mimi sieleweki. Kwa hiyo labda kuna siku itafika nitaeleweka kwamba mimi niko sehemu gani.
Lakini sielewekagi. Ndio maana hata mashabiki zangu wanashangaga huyu mtu mbona hatumuelewi. Na mimi napenda usinielewe hivyo hivyo kwa sababu mimi naleta kitu kwa sababu ya kuweza kumburudisha kila mtu. Mimi sitaki kuwa na engo moja tu kwamba watu basi nafanya muziki wa hivi tu au nifanye hivi nifanye hivi. Unajua watu kila siku ukizoea bana wanakula wali wanakula wali huwa wanakinai. Kwa hiyo kuna muda wanataka ndizi, wanataka ugali, wanataka nini. Kwa hiyo mimi sitaki watu wazoee chakula kimoja. Kwa hiyo tubaki humo humo, tuishi humo. Tuishi niitwe hata msanii ambaye sieleweki. Yeah, hivyo.
Unaamini kwenye kiki ili mziki wako uweze kwenda mbali?
Naamini kwenye kiki kaka. Yaani kwenye kiki naamini kwenye vyote yani. Kwa lazima, kwa sababu muziki biashara. Sasa muziki kama ni biashara, lazima pia biashara iweze kuibrand, kuitangaza. Umeona watu wajue hiki ni nini, kuna nini. Lakini sasa hiyo biashara unavyoitangaza unafanyaje kikubwa ufanye sasa vitu ambavyo viko kinyume na sheria za nchi, umeona bana, sheria za kidini na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kiki zinahitajika. Tena mimi naomba niwaambie wasanii kiki zinahitajika kwa wingi sana. Tufanye sana kiki kwa sababu watu wanataka attention, watu wamechoka kila siku msanii kuulizwa wimbo kafanya nani, ulifikiria nini kufanya wimbo, umemshirikisha nani, imeisha. Msanii atakuwa na mastori kibao, umeona bana. Tia hata mtu ngumi huko, uende hata ukaulizwa sasa vipi ilikuwaje. Kwa sababu lazima watu waweze kuelewa ni nini ambao vitu ambavyo vinaendelea. Sasa ukiwa ni msanii ambaye kila siku wewe unazungumzia mziki tu, mziki tu, mziki tu, mzee, wewe ina maana unaga matukio mengine yani ufanyagi tu. Kwa hiyo mimi naona tu kiki zinahitajika, watu wafanye sana kiki. Bana, fanyeni kiki wanangu. Fanyeni kiki. Kiki bana ni unyama. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe mzee nikashangaa nikapiga kiki, nikapiga snare na gia na kila kitu. Kwa hiyo watu fanyeni kiki wasanii wenzangu, mziki uende, lakini usio unafanya kiki afu una ngoma mbovu ndani. Piga kiki unajua kwamba una ngoma kali. Umeona? So unafanya kiki afu unashangaa unakuja kutoa boko. Ni uongo. Yeah.
Kweli kabisa. Basi tumeona pia kwa malapa wa young generation haya saizi ya kati hawa, tumemwona pale Disaster alimjibu diss track nani ndugu yetu Rapcha. Akitokea sasa kuna mtu amemdiss kidogo ndugu yetu hapa RascoSembo, unaweza ukamrudishia au vipi?
Wewe unafikiri mimi CDC bro? Wewe utakuwa mimi CDC, mimi nadisiwa bro. Ila kuna muda, kuna umri ukifika unaacha vitu fulani, unafanya vitu fulani. Wewe mwenyewe umri unavyozidi kwenda, unazidi kukua kiakili, unazidi kukua katika kila kitu. Umeona bana? Mimi bro nishafanya bato sana. Nishatoa mangoma ya bato sana. Nishachanana na wanangu sana. Mimi nikiwashaga simu yangu nashangaa ninatumiwa ngoma tu, nimeingia WhatsApp natumiwa ngoma nakuta nimedisiwa na wasanii kutoka mikoani tofauti tofauti huko. Kuna mtu mwingine ananidisi kwa uzuri, kuna mwingine ananidisi kwa ubaya. Kwa hiyo unaona kabisa siwezi kujibishana na kila mtu. Umeona bana? Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakuja ni kwamba acha wabishane, acha wadisiane. Bro, mimi sasa hivi nafanya muziki wa kikubwa. Mamangu sasa hivi hataki kunisikia tena nafanya muziki ya kudisi. Babangu hataki kusikia nafanya tena muziki ya kudisi. Mashabiki zangu nafikiri hawataki kunisikia nafanya muziki ya kudisi. Mimi nishadisi sana bro. Nishadisi lakini katika wema, katika uzuri. Sasa nikaona sasa ni utoto. Yaani unajua kwa sababu utakuwa sasa mwisho wa siku baadaye uanze kudisiana hata na Khaligraph huko, udisiane hata na Jay-Z au na nani. Wewe unakuja kudisiana na msanii ambaye mnakaa wote Tandale. Umeona bana? Au mnakaa wote Sinza. Sasa mnakuwa mnadisiana nini? Kwa sababu mimi nikitaka kudisi wewe unakaa Sinza na kujua na madem zako na washikaji zako, ndio maana unakuta mtu unapigwa tukio la ukweli. Lakini mimi nikianza sasa hivi naanza kumdisi Jay-Z namjua wapi? Au Khaligraph mimi najua naenda Kenya namjua wapi? Umeona bana? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafikiri tufanye sana mziki mzuri. Hivi vitu vishapitwa na wakati bana. Umeona? Mambo ya kudisiana, si kutoa toa track, watu wanadanganywa, wanachangamsha game, wachangamshe game. Umeona? Basi tu wafanye tu game. Mimi nawakubali. Nawakubali, napenda Disaster anavyoandika story zake. Unajua mimi bro pia mimi ni story writer mzuri. So namkubali sana Disaster, nawakubali wasanii wenzangu wengi ambao wanafanya mziki, ambao wana talent. Napenda sana wasanii ambao wanapambana katika kutafuta njia na katika kufanya kazi nzuri ambazo zinahamasisha zaidi jamii na kuburudisha jamii. Kwa hiyo Mimi nawaomba mablaza zangu, kaka zangu, wadogo zangu pia, tufanye mziki. Umeona bana, tufanye mziki mzuri, watu wanahitaji mziki mzuri. Kufanya mziki mzuri bila kudisiana pia watu wanasikiliza, kwa sababu mimi nimefanya diss track kibao. Nenda pale YouTube andika RascoSembo, kuna dude linaitwa Sembo, kuna dude linaitwa Weni Nani, kuna dude linaitwa Mmenichosha. Yani nimefanya mengi. Sio unaelewa? Kuna dude linaitwa Bwana Harusi. Yani nimechana mengi. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sana, yani naona huu utoto tuache sasa. Sasa hivi nimekuwa, ndio maana umeona nimekuja na style ya kitofauti. Umeona sasa hivi nafanya vitu vingi kwa sababu na mpango pia kufanya mambo mengine ya fashion na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana hata muonekano wangu pia kila siku unabadilika, mavazi, muonekano wangu hata wa kichwani wa nywele unabadilika, kwa sababu mimi sasa nishakuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo yani niache kufanya vitu vyangu vingine nianze kumdisi msanii ambaye tunakaa wote Sinza, kweli bro, kitu hakiwezekani. Kikubwa tushirikiane, tupendane, tusupport mziki wetu uende mbele. Yeah.
Tutegemee collab tena na nani mbele au project gani ambayo inakuja kutoka kwa RascoSembo baada ya hii Wife?
Sasa hivi unajua tumechapa mawe mengi yameondoka na yanaendelea kuondoka. Na ninashukuru kwa hilo, na kuna collaboration nyingi tu ambazo zinakuja. Umeona? Sasa hivi of course nafikiria pia kutanua mziki wangu kimataifa. Unajua ukitaka kutanua mziki wako kimataifa, lazima pia utafute wasanii ambao wapo katika hayo mataifa pia ufanye nao kazi. Umeona? Kwa hiyo niko katika hizo plan na mpaka sasa hivi niko katika connection tu nzuri ambayo na wasanii wa Nigeria, Kenya, Burundi, umeona bana. Tayari tuna mazungumzo na wengine baadhi tusharekodi Saudi tayari. Umeona? Kwa hiyo nafikiri nipo katika mikakati tu mizuri. So kwa kazi ambazo zitafuata hapo mbele tutafanya, na nitaachia kazi ambazo nitakuwa na wasanii tofauti tofauti, lakini pia wapa Bongo pia wapo kibao tusharekodi tayari. Kwa hiyo muda wote tu, kikubwa watu waendelee kusikiliza mziki mzuri, wapende mziki mzuri na waendelee kutusupport vijana ambao tunahangaika kupitia vipaji vyetu hivyo. Yeah.
Comment nyingi sana. Ikatokea watu wanasema bwana RascoSembo ni kijana kati ya vijana ambao wanafanya mziki, lakini pia RascoSembo ni moja kati ya wale vijana ambao watundu sana mjini. Mabinti wengi sana mnawakamatia vijana wa young generation. Comment kama hizi kwako wewe unazipokeaje?
Sasa mimi nisipokamatia mabinti mimi nikamatie nini sasa? Kwa sababu mimi nitakamatia mziki, nitakamatia mabinti. Kwa sababu mimi bro sikufichi. Mimi mtoto wa kike mimi akinipenda eti anakuja kunipenda atafeli. Umeona? Kwa sababu mimi sasa hivi sitaki kupendwa ile kwamba bana mtu anaikaza, hapana. Kwa sababu mtu asije akasema kwamba eti bana mimi nataka nipende huyu ndo mtu wangu, yeye atafeli. Umeona? Kwa sababu mimi sasa hivi nawaza vitu vingi. Sifikirii sasa hivi wanawake. Yaani kama nikiwa na mwanamke basi simpendi. Kwa sababu mimi sasa hivi nafikiria vitu kibao. Nawaza muziki wangu sasa hivi ni international. Of course mimi mtoto wa kiume, kwa hiyo mabinti lazima tucheze nao. Yaani hiyo ni, yaani watu wakiongea kwamba bana mnacheza sana na mabinti, kweli tunacheza nao kwa sababu wewe ndo wanatu DM. Na wanatu DM tunakutana nao, wanahitaji picha, wanataka namba, wanatucheki bana tuonane nini nini. Kwa hiyo vitu ni vingi. Umeona? Lakini kikubwa ni kwamba RascoSembo anafanya sana kazi kuliko mahusiano. Ndio maana mimi sijawahi kipindi hiki kutangaza mahusiano yangu, kutangaza mtu wangu, kwa sababu nahitaji kutangaza sana kazi. Umeona bana. Kwa maneno yapo yatasemwa, lakini kikubwa tunatanguliza kazi mbele kuliko mahusiano. Umeona bana. Kwa sababu kuna jamaa alijifanya anatangaza tangaza mtu wake, mashabiki wakadili na mtu wake wakamsahau. Yaani watu wakadili na mapenzi kuliko kazi yake. Sasa mwisho wa siku akajikuta anafeli, anaona kabisa anafeli, hapa mimi naanza kufanya za mapenzi sifanye mziki. Kwa hiyo ikabidi tu astay akarudi kwenye mziki. Sasa hivi anafanya vizuri na watu wanampenda, anaendelea kuhit, anatoa ngoma zake zinaondoka. Kwa hiyo hivyo umeona. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi nashukuru watu wamenifahamu kupitia mziki, hawajanifahamu kupitia mapenzi. Tutaendelea kufanya mziki. Yeah.
Ukikutana na Mwana FA, sasa hivi tunazungumzia ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kitu gani ambacho ukiambiwa ukae naye chini mjaribu kuongea utaweza kumwambia ambacho kinawakumba nyinyi wasanii ambao mnaendelea kwenda juu zaidi?
Kwanza wasanii wanaimba sana matusi, cha kwanza.
Wasanii bana tunatukana sana. Yaani sometimes tunaweka vitu waziwazi kabisa. Tunafanya skeno ambazo sio nzuri pia kwenye jamii, umeona eh? Hivyo ni vitu vya kuangalia zaidi, lakini mziki wetu tunahitaji tuupe katika upana. Yaani tuukuze katika upana kwa sehemu kubwa kama tuzo, umeona eh? Sababu ujue unapofanya kitu unafanya mwisho wa siku kupata heshima. Tuzo ni kitu ambacho kipo kwa sababu ya kutuletea heshima wasanii. Sasa katika kupata tuzo, sidhani kama kuna msanii ambaye atakubali kuwa wa mwisho. Nafikiri kila mtu atataka kuwa wa kwanza. Na ili awe wa kwanza lazima uwe na kazi nzuri. Kwa hiyo sasa wewe huoni kwamba ili kumpata mtu mmoja kuwa mshindi, huoni kama kutakuwepo na kazi zaidi ya buku hapo ambazo zitakuwa ni nzuri katika kuelimisha na kusisimua na kuitengeneza jamii kuwa katika maadili mema. Kwa hiyo nafikiri kuimarisha zaidi katika upande wa tuzo na katika kufanya kazi nzuri kwa wasanii. Nafikiri hicho ndo kikubwa ambacho mimi ningeongea naye kwamba tuzo ziwe ni sehemu ya kuinua vipaji, umeona bana, na tuzo isiwe sehemu za kuweza kuvunja vipaji, umeona. Iwe ni sehemu mojawapo ya kuinua vipaji vipya, umeona, isiwe sehemu ya kuvivunja au kuvididimiza, kwa sababu sasa mwisho wa siku watu, kuna ngoma nyingi ambazo mimi katika tuzo zilizopita niliona kabisa ni ngoma ambazo zina ujumbe, zina deserve kabisa kuingia katika category na kuweza kuchukua tuzo, kwa sababu ni nyimbo ambazo zipo kwa sababu jamii inaelimika, umeona bana, inajifunza kupitia hizo ngoma. Lakini ukiangalia katika category zote hakukuwepo na wimbo hata mmoja. Mwisho wa siku tunaona nyimbo ambazo of course ni nzuri na zinafanya vizuri, lakini sasa tunaifundisha nini jamii? Kwa sababu unashangaa kuna ngoma tu imeingia kwenye category ambayo unakuta mtu anajisifia. Of course, umeona bana, mtu unajisifia, mimi navaa vizuri, napendeza, nakula vizuri, hakuna mtu mwenye hela zaidi yangu au nini nini, mimi ndo rapper mkali. Mwisho wa siku ngoma inaingia kwenye tuzo linachukua. Sasa huoni kama kuna kuwepo na tatizo hapo? Lakini unakuta kuna ngoma ambayo kuna mtu kaimba kuhusu ukimwi, kuhusu jela, kuhusu kifo, inaweka kapuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu maybe washaaminishwa, lakini mimi ninachokiona tuweke katika usawa, watu wainue vipaji. Hayo ni mawazo yangu tu mafupi. Kwa hiyo hivyo, yeah.
Unadhani kuna rapa gani ambaye mwaka huu unaona kabisa huyu ana deserve kuchukua tuzo?
Kwa mwaka huu nafikiri kwanza tufanye kazi, kwa sababu ujue mwaka ndo umeanza, eh. Mwaka ndo umeanza, tunaachia mawe, watu wanaweza kuachia mawe. Kwa hiyo ngoja tusubiri. Umeona, tusubiri tuangalie nani atachukua tuzo, sababu mwaka bado mchanga sana. Kwa hiyo kwenye miezi ya 7 8 hapo tutajua, tutakuwa tushaelewa elewa. Yeah.
Lakini pia RascoSembo kwa mwaka huu tutegemee pia kuna tuzo yake pale lazima iwepo.
Mimi nashukuru, yani mimi hata nisipopewa tuzo kule, mimi mtaani nina tuzo kibao tu. Yaani mimi mtaani kwangu napoishi na tuzo, nyumbani kwetu na tuzo, nikiingia kwenye mitandao ya kijamii na tuzo. Kwa hiyo sio lazima nichukue tuzo ambao wao wanaitoa kule, ila mimi hata mashabiki zangu wakinipa tuzo yao ya kunikubali na kuendelea kunisupport na nini na kusikiza muziki wangu, hiyo kwangu ni tuzo tosha bro. Ila katika hiyo tuzo ambao ni ya kisanaa sasa katika wasanii, nafikiri kati ya ngoma yangu moja wapo ambayo itabahatika kuingia, nafikiri lazima ichukue tuzo, kwa sababu mimi siachii kazi mbovu, naachia kazi kwa ajili ya jamii. Nafikiri na wao wakizingatia vigezo vizuri kweli, mimi na imani kabisa nitachukua tuzo na nitatangaza sasa mziki wangu vizuri kimataifa, kwa sababu ujue tuzo ni kitu cha heshima zaidi. Ila sasa hivi ninazo tuzo ambazo tunapewa mtaani na wana, tunazo tuzo ambazo tunapewa na madem zetu, tuna tuzo ambazo tunapewa na kalia yetu, jamii, familia na kila kitu, lakini sio tuzo hizo. Yeah.
Tunataka tufahamu kidogo, umeona una project kali, unaachia video kali, lakini tunamjua tu RascoSembo, lakini nyuma ya RascoSembo kuna watu ambao wanawekeza, labda tunataka tufahamu.
Hapana, mimi niko mwenyewe bro, nafanya mziki mwenyewe. Yeah. Nafanya mwenyewe, sifanyi na mtu, sina management.
Umeona, ila nina watu na mablaza kwenye mamedia na wao watu ambao wanapenda talent yangu, wananisupport. Mimi mpaka nimefika hapa naweza nikasema ni washukuru watangazaji na ma DJs na radio, umeona, kwa sababu bila wao msingemuona Rasco hapa. Umeona bana. Mimi nisiposhukuru media nitakuwa navunja heshima, lakini mimi ni msanii ambaye media zinanisupport, sina management ya.
Unadhani kwa sasa ikitokea chance ya wewe kuingia kwenye record label yoyote kubwa hapa Tanzania, uko free kwenda?
Zishatokea blow nyingi tu na ni kubwa. Zishatokea, lakini unajua katika ufanyaji wa kazi basi kuna kuwepo na kila mtu anakuwa na mipango yake. Umeona bana, mi future yangu nayo mimi, future yangu hana mtu mwingine. Kwa hiyo sasa sidhani kama naweza nikaitembelea future ya mtu afu nikaiacha future yangu. Kwa hiyo future yangu ni mimi na future yangu sio mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo sasa kwenye future pale ndo kuna shida sasa. Kwa hiyo nafikiri ikipatikana management ambayo tutaendana sawa, haijalishi ni kubwa ndogo au vipi, ila nikaona ina vigezo vizuri na nini, basi tunaelewana, tunafanya kazi ya.
Kuna kitu chochote cha kushare pamoja na mafans zako?
Mimi nashukuru kwa support Wajue Media, lakini nashukuru kwa media zote pia ambazo zinamsupport Rasco. Nashukuru kwa mafans, mashabiki, producers, DJs na familia yangu kwa ujumla, wazazi na ndugu na marafiki. Lakini kikubwa kazi zipo katika all digital platform, ukiingia katika Boomplay kote, yani kazi zinapatikana, Audiomack, YouTube, video imeshatoka mpya ambayo nimefanya na Dayo, ipo pale, ni video nzuri. Sasa hivi nashukuru kwamba ina mipaka mizuri na ishavuka mipaka katika nyanja tofauti tofauti. Sasa hivi inachezwa Rwanda, Kenya, Trace pale, na ni kazi ambayo kwa kweli imenipeleka viral na nina mipango mikubwa zaidi ya hii. So watu waendelee kusupport muziki mzuri, waendelee pia kutusupport wasanii wapya ambao tunakuja, tuna vipaji, tunahitaji kufika sehemu. Kwa hiyo watushike mkono, watusupport na imani tutaiwakilisha Tanzania yetu vizuri, kwa sababu na imani kila mtu ana ndoto hizo za kuweza kufanya muziki wake uweze kwenda mbali kama RascoSembo hapa hivyo. Yeah.
Bana, a good time.
Nashukuru.
Bana, alikuwa ni RascoSembo, of course ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, mmesikia speech, msanii ambaye anajitambua, anajielewa. Mimi naitwa EMMATRECE, behind the camera my brother from Mwanaza Maza Genius. Endelea kufuatilia WajueTV, usisahau kudondosha comment, tukometisha kinoma noma.